Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kila jambo, kila kitu huwa kinakuwa na wajuzi wake na kila kitu pia huwa kinakuwa na muda wake. Sasa leo nitataja masaha pamoja na kazi zake katika tiba. Unajua kila saa katika kila siku, yani Jumatatu saa 1 panakuwa pana kazi yake, saa 2 panakuwa pana kazi yake, saa 3 pana kazi yake. Yani nakuwa na maanisha ukifanya kazi fulani kitiba inaweza ikafanikiwa zaidi kupita kama ungefanya muda mwingine, lakini haimaanishi kwamba kufanya kazi nyingine labda haramu au hairuhusiwi. Mfano siku Jumatano labda saa 3, mfano siku ya Jumatano saa 3 inabidi wewe ufanye kazi fulani labda ya kinga, lakini wewe ukafanya mapenzi, je, haitofanikiwa? Sio kwamba haitofanikiwa, huenda ikafanikiwa, lakini ukitaka uhakika zaidi, bora kila jambo ulifanye kwa muda wake. Kila jambo ulifanye kwa muda wake. Kwa mfano tukianza na siku ya Jumatatu saa 1 ni vizuri kufanya kazi zinazohusiana na mapenzi, pia na dawa za kuchoma kuhusiana na mambo mengine. Kikubwa zile dawa za kuchoma au kutumia dawa za mapenzi, maana yake mara nyingi utafanikiwa. Una mpenzi wako umemfesi, au una uji labda umeambiwa uji huu wa mapenzi au dawa ya mapenzi, kama utaitumia siku ya Jumatatu saa 1 asubuhi, basi utafanikiwa. Na saa 2 siku ya Jumatatu saa 2 ni muda wa kufanya kazi ya uadui, kuvunja ndoa, kufarakanisha marafiki, kuharibu watu, kwa wale wanaofanya. Huu ndo muda ambao huwa wanaufanya. Ni muda ambao umekaa kishari. Saa 3 siku ya Jumatatu pia ni muda wa kuvuta mapenzi. Saa 4 saa mbaya ya kufanya mambo ya vita vita. Saa 5 pia ni saa mbaya ya mambo ya vita. Saa 6 ni muda mzuri wa kutoa majini siku ya Jumatatu. Kama mtu ana jini mbaya, shetani anamsumbua, basi ni muda mzuri wa kumuondoa jini huyo kwa siku ya Jumatatu. Itakapofika saa 3 ni muda mzuri, saa 7 mchana ni muda mzuri wa kuweka kinga. Kufanya kazi ya kinga iza katika nyumba au katika mwili. Itakapofika saa 8 siku ya Jumatatu kufunga ndoa, yani isingiliwe ingilie, kumfunga mke, kumfunga mume, kumfunga mpenzi, mahusiano kuyaweka sawa. Siku ya Jumatatu ikifika saa 9 ni muda mzuri kufanya kazi yoyote, utafanikiwa. Jumatatu saa 9 fanya yoyote utafanikiwa. Jumatatu saa 10 kuuza na kununua, mambo ya kutengeneza ofisi, biashara, mambo ya kuuza na kununua, au unataka uuze kitu au unataka kununua kitu upate kwa haraka, unataka kuuza kiwanja au gari upate mteja mzuri kwa bei unayotaka wewe, ni muda mzuri wa kufanya dua la kusafisha kitu kwa ajili ya biashara. Lakini saa 11 Jumatatu kutenganisha watu. Kazi za kutenganisha watu zinafaa. Saa 12 Jumatatu kwenda kuomba kazi, kufanya kazi ya mtu. Kama nataka kutuma maombi ya kazi, waweza kumfanyia mtu kazi yake hiyo saa 12 jioni kwa siku ya Jumatatu, na inshallah mambo yatakaa sawa. Tuje katika siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne saa 1 ni saa ya uchawi. Kufanya kazi za wanga wanga. Kufanya kazi za wanga wanga saa 1. Saa 2 kwenda kuomba kazi. Kufanya kazi kama mtu anataka kwenda kuomba kazi, unaweza kumfanyia wepesi, kumtilia dua. Maana yake hutotumia nguvu nyingi kwa sababu umeomba saa yake haswa. Na saa ya saa 3 waweza kufanya kazi zinazohusiana na mambo ya mahaba, mahabuba, mambo ya kina alhabibi haya, kuzidisha mahubahuba yale mapenzi mapenzi, kumteka mtu, kumlegeza, maabaniue, maabanyong'onyeze. Hii ndio muda wake haswa. Na saa 4 tunasema saa ya uchawi, kufanya kazi za wanga. Saa 5 pia mapenzi, mahaba. Saa 6 siku ya Jumanne vita, kumpiga adui. Kama kuna mtu analeta za kuleta, saa 6 ikifika ndio muda mzuri wa kumlipua, mnampiga KO aende huko mbele ya safari. Saa 7 Kuingia wakubwa. Siku ya Jumanne saa 7 kuingia wakubwa. Ina maana gani? Kama mtu anataka kwenda kuingia rais au kuzungumza kitu sana na rais au kuomba ombi kwa rais, kuomba cheo, muda unaweza kumfanyia kazi yake siku ya Jumanne saa 7 atampata. Saa 8 saa ya uchawi, mambo ya uchawi yanafanyika saa 8 siku ya Jumanne. Saa 9 siku ya Jumanne utafanya kazi ya pia kuingia wakubwa. Saa 10 mapenzi. Saa 11 saa ya uchawi.
Saa 12 mapenzi. Jumanne ni siku mbaya sana kati ya siku. Siku zake nyingi ni uchawi uchawi. Lakini pia ubaya wake pia unaingiana na mapenzi. Ndio mjue kama mapenzi pia ni mabaya, yamechukua nafasi siku ya Jumanne. Lakini siku ya Jumatano saa 1 asubuhi ni mwendo wa mapenzi tu, kutengeneza kazi za mapenzi. Saa 2 pia mapenzi. Saa 3 kuanza jambo lolote utafanikiwa siku ya Jumatano. Lolote lile, kufanya kazi yote ile utafanikiwa. Saa 4 dua za kuweka kinga siku ya Jumatano. Saa 5 mambo ya kufarakanisha watu, mufarrak, kufarakanisha. Ya sita, saa 6 siku ya Jumatano kuharibika kwa ndoa. Ndoa hasa hapa wewe kufanya kazi kama wataka kuharibu pia au wataka kutengeneza ndoa inayoharibika pia. Naam, yawezekana. Saa 7 kupenda wanawake. Kama wale vijana wanataka kufanyiwa kazi wanawake wao wanawapenda muda wote, wanawahudumia, hawachomoi kwao. Saa 7 unawapigia kazi yao, dua lao wapigie saa 7 siku ya Jumatano. Lakini pia saa 8 ikifika siku ya Jumatano, kukosa kila kitu utakachokifanya. Kukosa kila kitu utakachokifanya. Kukosa kila kitu utakachokifanya. Maana yake huu si muda wa kazi. Kazi yote utakayofanya itaharibika. Ya kumfanyia mtu dua siku ya Jumatano, kama utamfanyia saa ngapi? Saa 8 kamili. Kazi utakayofanya yote mtaishia kutumia gharama za bure. Saa 9 kuandaa silaha na kukusanya silaha. Yaani mara nyingi kufanya maandalizi ya kazi siku ya Jumatano ikifika saa 9, maandalizi kwa ajili ya uadui, kwa ajili ya kinga. Hizi dawa kama utazisuka na kuziandaa ikifika saa 9 basi zitakuwa zina kuburi, zitakuwa zina nguvu zaidi. Lakini ikifika saa 10 ni saa ya mapenzi. Saa 11 kunywa dawa. Muda wa kunywa dawa yoyote ile. Mwandikie mgonjwa wako dawa unywe saa 11 siku ya Jumatano, au mnyweshe dawa muda huo ya kumtengeneza. Saa 12 kutimiziwa haja. Mtu kama ana haja yake ya mapenzi, haja yake ya kazi, ana haja zake za kujenga, za kufanyaje, mshughulikie siku ya Jumatano saa 12. Ikifika yaumul khamis, siku ya Alhamis, saa 1 ni muda wa kuandika makombe ya mahaba. Yaani ukiamka ile asubuhi kama waswali, wafanya nyiradi, wavuta, ikifika saa 1 ni time nzuri hasa ya kuandika makombe kwa ajili ya mambo ya mahaba. Kuna yale makombe ya mahaba yale, mtu kwamba mashallah. Lakini ikifika saa 2 saa ya wasiwasi, kumtengenezea mtu wasiwasi. Kuna kazi za kichawi hizi, unampatia mtu wasiwasi, labda mtu anadaiwa pesa za watu hataki kulegesha, waweza mtengenezea wasiwasi, dua ya wasiwasi time hiyo inakuwa inafanya kazi sana, mtu huyo akarudisha pesa hizo haraka sana. Au wale ambao ni dhulumati, wanawafanyia watu dhulma. Lakini ikifika saa 3 kuanza safari utafanikiwa. Saa 3 safari kivipi? Bimaana kama safari za kitiba au safari za kuelekea sehemu kufanya jambo lenu, ikifika saa 3 utafanikiwa sana. Lakini pia saa 4 pia kuingia kwa wakubwa pia. Saa 5 siku ya Alhamisi kuvunjika kwa ndoa au mfarakano, kazi hizi zinamata sana. Ikifika saa 6 kazi za mapenzi. Saa 7 kufukuza majini, kuangamiza na kuua kabisa majini ikifika saa 7 muda wa siku ya Jumatano. Lakini pia saa 8 ni time ya kufanya kazi za mapenzi. Saa 9 kutenganisha na kufarakanisha. Saa 10 kuvunja ndoa yoyote ile. Saa 11 kazi ya mapenzi. Saa 12 kazi ya mapenzi. Ikifika siku ya Ijumaa, namba 1 ni mapenzi. Saa 1 ikifika ni muda wa kufanya kazi ya mapenzi. Saa 2 ni muda mzuri wa kubaini, kufichua uchawi, aidha katika mwili au katika nyumba au katika sehemu. Ni muda mzuri wa kufichua uchawi. Ikifika saa 3 ni muda wa mapenzi, kuoga dawa za mapenzi na kadhalika. Ikifika siku ya Jumaa hii, yaumul Jumaa, Ijumaa ikifika saa 4 ni muda mzuri wa kuoga madawa. Ikifika saa 5 ni muda mzuri wa kufanya kazi za mtu kama anataka kwenda kuomba kazi ofisini. Na namba 6, saa 6 kufunga ndoa. Ikifika saa 7 kwenda kuomba kazi. Saa 8 ni muda wa kufanya kazi za mapenzi. Saa 9 ni muda wa kuanza safari za kimatibabu, aidha kwenda kuchimba dawa na kadhalika, au kufanya kazi za kuhusiana na safari. Mtu anataka safari, anataka kwenda nje kufanya kazi na mambo mengine kama hayo. Saa 11 ni muda wa kufanya kazi yoyote ile, utafanikiwa, liwe la shari ama la kheri. Ikifika saa 12 siku ya Ijumaa ni muda wa kufanya kazi za mapenzi. Ikifika siku ya Jumamosi saa 1 kutenganisha au kufarakanisha. Pia Jumamosi ni siku mbaya sana. Saa 2 ni muda wa mapenzi. Saa 3 ni kutenganisha na kufarakanisha.
Saa 4 ni muda wa kufanya kazi yoyote nzuri, ukifanya utafanikiwa. Saa 5 kazi za ndoa, kufunga ndoa. Saa 6 kazi za mapenzi. Saa 7 siku ya Jumamosi kuingia kwa wakubwa. Saa 8 kufukuza majini. Saa 9 kufanya kazi za kuwapeleka watoto, kufanya kazi za kuwapeleka watoto kwa walimu, masuala ya elimu, masuala ya shule, wakakubaliwe nini, mambo yakae vizuri. Saa 11 kuvunja ndoa na kufarakanisha. Saa 10 kuvunja ndoa na kufarakanisha. Saa 11 kufichua uchawi. Saa 12 kazi ya mapenzi. Ikifika kazi ya Jumapili, ikifika siku ya Jumapili pia saa 1 unafanya kazi za kulipwa madeni, watu ambao wanadaiwa walipe madeni na wale ambao wanawadai watu waweze kuwalipa madeni yao. Saa 12 kutafuta mchumba, mchumba yote ambaye anasumbua muda huu ndo tunamsuka, tunamfanyia mambo, yeye mwenyewe anaingia kingi. Ikifika saa 3 kufuatilia utakalo, utafanikiwa insha Allah biiznillahi jalla fi'ala. Ikifika saa 4 siku ya Jumapili kufanya mambo yote mazuri. Ikifika saa 5 nuksi, kufarakanisha, kuwatia watu nuksi, majakajaka ya dunia dunia, matatizo. Naam. Ikifika saa 6 kufanya kazi za kibiashara. Ikifika saa 7 ni vita vitani, piga ni kupige. Ikifika saa 8 ni mambo ya kuweka kinga. Saa 9 mapenzi, saa 10 mapenzi, saa 11 kutafuta wachumba, mabebi, maswiti, mahani, madia. Ikifika saa 12 ni kazi ya kufanya dawa za miti na dawa za kutumia miti shamba, yani soma ya Qur'ani na utafanikiwa insha Allah. Sasa unasema mimi nawafanyia watu dua zifanye kazi. Umezingatia muda? Au unafikiria tiba? Tiba ni mkurupuko. Watu unafikiria tiba ni mtu anaamuamua. Tiba ni elimu. Tiba ni elimu bwana. Ukimuona mtabibu anapita sehemu inabidi aheshimike. Mtabibu akisema toa pesa kiasi fulani, toa haraka sana, kwa sababu elimu inazingatiwa. Pana watu pia tunawaambia, na hii nimeweza kufundisha kuhusiana na habari ya time ya Jumatatu, Jumanne. Kuna habari pia za mwezi wapenzi, kuna habari pia za mwaka. Mtabibu anakupiga tarehe, subiri, waona kama anakudharau, kumbe anazingatia haya mambo. Kazi hazifanywi hivi hivi. Ukilazimisha kufanyiwa kazi kiholela holela, utapigwa pesa zako na kazi yako haitofanikiwa abadan asran. Kwa hiyo hilo tulizingatieni sana ndugu zanguni. Na wewe mtabibu unayefanya kazi, unazingatia utaratibu huo au unatanguliza mbele njia? Ai, Hassan, kazi yake bwana, hii kazi yake inawezekana Jumatano. Lakini nikiangalia la kula sina mpaka Jumatano, asije kabadilisha mawazo au asije kaenda kwa mtu mwingine, wewe njoo hivyo hivyo. Zingatia tiba, zingatia elimu na utafanikiwa. Itakuwa ni kugusa tu na mambo yanakuwa.